Watoto wa Afrika, watoto wote mliomo kanisani, tafadhali msimame mcheze pamoja na watoto wenzenu.
Get ready, mama, prepare for your freedom. Get ready, mama, prepare for your freedom. Yeah,
Tuwashangilie watoto wetu, tuwashangilie watoto kwa performance ya aina yake inayoendelea. Mkosa vitu wamechelewa. Watoto wa kanisa la Mtume Paulo Tanzania hao ni maajabu, uweza wa Mungu unaendelea hapa. Unaweza ukamwona Sarafina mdogo kabisa hapo mbele. Tumrudishie Mungu sifa na utukufu. Ni performance ya aina yake hii ikitukumbusha tukiwa vijana wadogo kabisa. Ni wimbo uliochezwa na Sarafina, Freedom is coming tomorrow. Wokovu unakuja, uponyaji upo sasa. Tumrudishie sifa na utukufu Mungu anayetenda. Hebu tuwashangilie watoto wetu kwa performance yao ya kipekee kabisa. Matangazo yako moja kwa moja live kwenye ukurasa wetu wa YouTube unapotazama kutoka nchi mbalimbali, na leo tuna wageni wengi kabisa kwenye, tunaona message pale kutoka London, tunapata message kutoka US pamoja na pale Oman. Tunawashukuru mlio pale Kericho nchini Kenya, mliopo Katoro, tuko nanyi pamoja. Mungu awatendee katika haja moyo. Na sasa ni ibada maalumu hii ya watoto inaendelea katika mahali patakatifu hapa. Na sasa kuonyesha igizo lao maalum kabisa hili, wakielezea tu chache kati ya zile amri 10 za Mungu.
Kundi namba 1.
Na sasa ni kundi namba 1 hili ndio linajiandaa kuja hapa mbele. Namba 1 litaongelea tu amri chache kidogo katika zile amri 10 za Mungu. Ni kundi namba 1 hili, wanajiandaa sasa na wanakuja mbele hapa. Ni ibada ya watoto wa Kanisa la Mtume Paulo Tanzania. Ni katika kumbukumbu ya mtoto wa Afrika. Kundi namba 1 sasa liko tayari, tuwasikilize sasa.
Bi mkubwa vipi? Dingi upo?
Hivi we mtoto, mbona huna adabu? Yaani mimi unaniita bi mkubwa, baba yako unamuita dingi. Utakuwa lini? Huna heshima.
Mimi sijaja kuongea yote hayo. Mimi nilichokuja kufanya hapa, nimekuja kuambia kitu kimoja. Mimi nataka mnigawie ulisi mimi nikajitegemee. Nimechoka kukaa nyumbani kuishi na mama na baba. Nataka nikajitegemee mimi kama mimi.
He, ulisi utoke wapi? Ndio kwanza tuna vyumba viwili na kachoka moja. Wewe ulisi unataka utoke wapi?
Na zile ng'ombe.
Ng'ombe si tuliuza tukakusomesha ukapata zero. Sasa unataka nini?
Mimi sijaja kuelewa hiyo hayo yote. Mimi nataka tu nikajitegemee mimi kama mimi.
Ni amri ya tano inasema waheshimu baba yako na mama yako ili siku zako ziwe nyingi. Lakini wewe hata mama yako huyu umheshimu. Kwa hiyo tabia kweli utaweza kunioa? Yaani mimi naondoka.
Subiri kwanza.
Nisubiri nini? Yaani hata mama yako umheshimu, hapo unataka eti nisubiri tena unikome.
Tuwashangilie watoto wetu tena. Ni amri hiyo, waheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri duniani. Na sasa ni kundi namba 2 hilo linaongelea amri gani?
Emmanuel Kanisa, kwa majina anaitwa Dr. Juliana. Leo ni siku ya Jumapili, karibu katika ibada ya leo.
Emmanuel rafiki yangu.
Mungu pamoja nasi.
Leo nakuona umebeba mkoba umetuna au umebeba Biblia likubwa?
Hata hamna, nimebeba koti la kazini, lipstick na wanja.
Hata Biblia hujabeba. Sasa lipstick itakusaidia nini wakati Biblia unaweza hata ukawa unamsikiliza mtumishi wa Mungu akiwa anaongea huku unafuatilia yale anayoyaongea. Sasa lipstick inakusaidia nini?
Biblia nitaangalia tu kwenye simu, alafu lipstick unajua tena sasa hivi kiangazi nitapaka mdomo ukipauka.
Sasa kama simu haina charge utafanyeje?
Nitaangalia hata kwa jirani.
Lakini rafiki yangu usiwe hivyo, wewe unabeba Biblia hata kalamu na peni, maana siku ya leo ni siku ya kumshukuru Mungu, siku ya saba ambayo amekutendea mambo yote. Ndio maana naambiwa shika kitakatifu siku ya Sabato, siku ya Bwana, ili uweze kumshukuru. Amekulinda siku 6 na leo ni siku ya saba ya kumshukuru. Wewe unawaza tu kwenda shift ya night leo kazini.
Haya sawa, kwa kuwa umesisitiza, nitabeba tena Jumapili ijayo.
Shika kitakatifu siku ya Bwana. Tuwashangilie group namba 2 hilo. Na leo umetukumbusha jambo moja tu, kushika Biblia, kuja nayo Biblia, tusitegemee sana simu zetu. Ni kundi namba 3 sasa hapo liko tayari. Wako tayari hapo, karibu.
Amenitendea,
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 amenitendea.
We dada, unajua kuimba wewe?
Nani?
Emanueli,
We dada, unajua kuimba? Na sauti
Nani?
Emanuela,
Emanuela amenitendea.
Kaka, angalia mbele, kamera na kumulika.
Nani?
nani Emanuela tendea,
Emanuela amenitendea, amenitendea, amenitendea,
We dada, we na sauti nzuri, na sauti.
amenitendea,
Kaka, angalia mbele.
amenitendea.
amenitendea, Emanuela, amenitendea, Emanueli amenitendea.
Nani? Emanuela amenitendea. Nani? Emanuela amenitendea.
Usiibe, usizini, ndio ulikuwa hapo ujumbe wao hawa kundi namba 3. Sasa kundi namba 4 liko tayari, wanajiandaa. Kundi namba 4 wanafuata sasa, tuwasikilize.
Halo rafiki yangu, uko wapi? Yaani nakwambia nina hamu ya kukuambia jinsi mtume alivyokuwa anahubiri kipindi huko da. Yaani nakusubiria, fanya haraka sana, nakusubiri, niko hapa stendi. Fanya haraka, nakusubiria. Jamani mkoba wangu, jamani mkoba wangu, jamani mimi mkoba wangu umeibiwa. Jamani mkoba wangu. Amri ya Mungu inasema usiibe, lakini tayari washanibia mkoba wangu jamani. Mkoba wangu nimetoka nao da. Nimenunua 3500 jamani, sijui nitafanya nini mimi.
Ni amri za Mungu, usiibe hiyo.
Ila jamani ndo alishaiba mkoba wangu.
Tumshangilie Mungu. Hebu tuwashangilie watoto wetu wakitufundisha kwa matendo nini tusifanye katika amri 10 za Mungu. Na sasa kundi namba 5 hilo, kama sio 6. Haya.
Oya Muni vipi?
Poa.
Ah, oya Muni, mimi na matatizo.
Tatizo gani?
Yaani hapa ilipofikia nataka kuua.
Na shida gani kati na manyamanyama yote hayo ulionayo?
Ah, acha jiga, acha matani bana. Mimi hapa ilipofikia nataka kuua. Na nisaidiaje?
Kuna wakati amri ya Mungu ya tano imesema usiue, afu unataka kuua.
Sasa nitafanyeje? Mungu nini bana? Ah, amri ya Mungu inasema tu nini bana? Mimi naua.
Ndugu yangu, yani hiyo kabisa mimi siwezi kukushauri.
Ah, kwa hiyo ndo unanikataa? Sawa bwana.
Tuwashangilie hawa watoto wakitukumbusha tu kutokuua, kutokuondoa uhai kadiri ya neno la Mungu linavyoelekeza katika amri zake 10. Tuwarudishie sifa na utukufu Mungu kwa watoto wetu hawa. Tumshangilie Mungu tena na tena na tena kwa nguvu kabisa. Na ni kundi jingine hili sasa linakuja.
Shoga, habari yako?
Nzuri.
Yaani kuna mdada hivi fulani unamjua?
Kwa nini simjue?
Anajikutaga.
Kisa tu anaandoa, tafikiri sisi hatutolewa.
Sasa leo kuja tukamjaze maneno.
Tena mengi.
Twende.
Twende.
Odi.
Karibu. Ni nini mbona mnaguna?
Nako yupo.
Hayupo.
Shoga yangu na kifua.
Ni nini mbona siwaelewi?
Friji lako linagandisha?
Ndio.
Unaweza ukastahimili?
Ndio.
Shogangu mpe mambo.
Tumemkuta mako kule.
Na
Mtaa wa pili tena na kadada.
tena kadada kadogo, hata kafikii umri wako, hata nusu, hata robo.
Hapo tunavyokuambia, bora beba tu mizigo yako uende kwenu.
Mingekuwa wewe ningesikia hizo habari tayari, ingekuwa tayari yaani mizigo yangu tayari ingekuwa pale stendi ya basi.
Kama Mungu wa Mtume Paulo alinipa wewe mume, basi naweza kumtunza kwa maombi.
Kwa maombi gani? Maombi yapi hayo?
Mshangae na wewe, mgoja tena tumsaidie.
Kwanza nyie ndio mnaoharibu ndoa za watu. Nakuta mtu katulia kwenye ndoa ya kuja kumchonganyisha. Hebu tokeni, tokeni.
Hebu sisi tumekuja kuimbia ubuyu.
Wow, mwanangu huyo za shule.
Shikamoo mama. Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, leo umejifunzisha nini shuleni?
Mama, kwa ukweli hatujajifunza. Mama, kwa ukweli hatujajifunza.
Hamjajifunza kweli?
Ndio mama.
Hamjajifunza kabisa?
Ndio mama. Kia Mungu mama, hatujajifunza.
Sasa subiria nimpigie huyu mwalimu.
Usilitaje bure jina la Mungu wako, watoto wanatukumbusha hapo.
Amri ya Mungu inasema usilitaje jina la Mungu wako bure. Kama huna kitu uhakika nacho sema tu sina uhakika nacho, ila kama ni cha ukweli sema.
Halo mwalimu.
Yaani wazazi wananipiga utafikiri nimebeba figo zao bwana.
Halo.
Eh, halo. Halo.
Halo.
Mtandao, halo.
Halo jamani.
Eh, halo. Mtandao, halo, halo.
Halo.
Eh, halo.
Halo.
Halo, halo.
Mtandao nasumbua huku. Halo.
Mimi nakata bwana.
Tumshangilie Mungu, tumrudishie sifa Mungu kwa watoto wetu hapa, wanatukumbusha tu usiseme uongo hasa. Wakati wa wazazi tujitafakari kama kuna sehemu tunakwaa, tunajikwaa, ni kumbusho tosha kabisa katika maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika. Watoto wa Kanisa la Mtume Paulo Tanzania wanatukumbusha wazazi amri 10 za Mungu.
Mume wangu pale kwa Mama Sara nimeona viatu vizuri, si utaninunulia?
Ndio kwa kweli nitakununulia.
Sawa, hata sio hela nyingi. Tunajua bado mimi sina viatu, alafu vimeisha viatu vyangu. Wewe unaangalia nini kule?
Jamani, kwani kuangalia dhambi?
Nimekuuliza swali, unaangalia nini kule?
Kwanza wewe mama, si ulikuwa unaongelea kuhusu
Tuachane na hizo habari za viatu. Nimekuuliza kuna nini chako kule mpaka unaangalia?
basi kule hamna kitu. Nilikuwa naangalia nyuma mambo yanavyoendelea.
Mambo gani unamwangalia dada anakuhusu?
Hapana, nihusu nilikuwa naangalia kule nyuma.
Mume wangu, amri ya Mungu ya 10 inasema usitamani mwanamke asiye wako. Unamkufuru Mungu namna unavyofanya.
Basi nawe mwanamke, hem twende bana.
Tuwashangilie watoto wetu hapo. Kama ulinama chini kidogo utakuwa ulimisi sehemu tu ya skrini hapo, akionyesha namna baba alivyokuwa anatembea, halafu mama kapita pale, baba uzalendo kamshinda, tukamwona anageuka na kuacha fokasi yake. Hebu tuwarudishie watoto makofi yao sahihi kabisa wanayostahili. Wazazi wanafurahi kabisa wanapoguswa na somo hili. Na sasa ni wimbo maalum huu sasa.
Mpende mwenzako kama nafsi yako mwenyewe.
Tuwashangilie watoto wetu hapo, wanatukumbusha upendo. Ni watoto wa kanisa la Mtume Paulo Tanzania hao. Wamependeza, wamenogesha siku ya mtoto wa Afrika, siku ya mtoto wa kanisa la Mtume Paulo Tanzania.
Upendo, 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 agizo la Mungu. Tuwajali wengine na kuwatunza, tuwajali wengine na kuwapenda, tuwajali wengine na kuwatunza, tuwajali wengine na kuwapenda. Upendo, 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 agizo la Mungu.
Tuwapigie makofi watoto wetu, tuwashangilie wazazi, tuwashangilie watoto wetu.
Tuwajali wengine na kuwatunza, tuwajali wengine na kuwapenda, tuwajali wengine na kuwatunza, tuwajali wengine na kuwapenda. Upendo, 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 agizo la Mungu.
Asanteni sana watoto wetu. Mungu awabariki sana. Tuwashangilie watoto wetu sasa kwa performance yao ya kipekee kabisa kwa siku ya leo. Tumrudishie Mungu sifa na utukufu kwa baraka za watoto hawa na ujumbe walioturudishia kwa siku ya leo. Hebu tuwapigie makofi ya nguvu. KMPT Media, tuwaondoe sasa watoto waende kwenye siti zao